Ukweli mimi nimefurahi kwa sababu wakina Nyambui, wakina Bayo, Mwinga, Mwanjala, Juma Ikangaa, wote wale maguli wametokana hivi hivi tunavyofanyika leo. Unaona, kwa hiyo napongeza chama cha riadha cha Dar es Salaam kwa programu wanayofanya. Waendelee na kliniki ile ambayo namuona kwamba kliniki nikawa na washauri waanze kuwaonyesha namna gani kuanza na wale sio kuwakimbiza, alafu ndio wanakuja kuwafanyisha mazoezi. Wafanyishe mazoezi, wafanyishe namna gani, namna ya kuanza, namna ya kumalizia, hivyo hivyo wajue mbio hizi zinaanzia wapi, ili watoto waelewe, kwa sababu wengine viwanja kama hivi hamna. Unaona, na hata useme hata mashuleni hamna siku hizi viwanja kama enzi zetu tulikuwa tunakimbia. Shule ilikuwa na viwanja vyote na vipimo. Sasa wanapofanya kliniki ya kuwaelewesha watoto wanatoka vijijini kuja kuna nini, ni nzuri sana. Unaona, kuona wanaanzaje, wanamalizaje. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kwa watoto. Unaona mpaka sasa watoto bado wana hamasa, wanataka waendelee. Hii ni kitu muhimu sana. Hapa pia nashukuru sana, kuna mama mmoja yuko Arusha anaitwa Juliana, anafanya mashindano sana mwaka wa tano, anafanya mashindano ya watoto tu. Sasa tunaomba mikoa yote ifanye program kama hizi, hiyo itazalisha wachezaji, kwa sababu tusingojee tu mashindano ya shule za msingi na sekondari ya kitaifa ikimalizika, wanakaa wale waliobaki watafanya nini? Wale wanasonga pale kitaifa, hao wanabaki. Kwa hiyo tunataka kuwa na mfumo wa kuwaendeleza hawa, wanafanya mazoezi hawa na program, baada ya miezi 3 wanaitisha mashindano kama hayo. Kwa hiyo naomba mikoa yote tufanye mfumo wa namna hii. Tafadhali naomba sana, walimu wapo mashuleni, viwanja vipatikane mashuleni. Rais wetu mtukufu amesema atajenga shule za vipaji, au vipaji vitatoka wapi kama shuleni hamna viwanja? Vipaji vinapatikana shuleni huko, kama letu waona ndio watoto wana nani wanane. Kwa mfano leo nimespoti watoto ambao wako chini ya miaka 17, miaka 17. Tuna mashindano Afrika Mashariki na Kati mwezi ujao, mwishoni wa mwezi wa nne. Wengine nimeona hapa, nitapeleka maoni yangu kwa kamati ya ufundi kwamba watoto wa namna hiyo ndio wanafaa. Sasa tukiendelea hivi, baada ya watoto na miaka 6, wengine 9, 14, ongeza miaka 5 kuanzia sasa wa 14 na 19, atakuwa mkimbiaji mzuri.